Maombi hayo ya baraka kwa timu ya Yanga, Waziri Mkuu Majaliwa ameyatoa wakati wa kuanza kipindi cha maswali ya papo kwa papo kabla ya kujibu swali la mbunge wa Busega.
Kwanza kabla sijaanza kujibu swala la Mheshimiwa Songe, mbunge wa Busega, Mheshimiwa Spika, waheshimiwa wabunge wenzangu na Watanzania wenzangu, mnajua leo tarehe 1 timu yetu ya Dar Young Africans ambayo inapeperusha bendera ya taifa itaondoka muda mfupi ujao uwanja wetu wa Dar es Salaam kuelekea nchini Algiers kwa ajili ya mchezo wa pili wa fainali. Naamini sote na tuendelee kila mmoja kwa dhehebu lake, tuiombee timu yetu ya Dar Young African iweze kushinda mchezo huu wa pili kwa magoli mengi ya kutosha ili tuweze kuwa Tanzania mabingwa. Timu yetu ina uwezo mkubwa, muhimu zaidi tuwaombee wachezaji wetu, na mchezo wa tarehe 3 naamini Watanzania tutakuwa kwenye screen tukiombea, na tunaamini tutashinda na watarudi na kombe. Katika hili niungane na Watanzania kwa kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ametoa usafiri wa ndege unaobeba wachezaji, viongozi, lakini na wapenzi kadhaa pamoja na viongozi wa serikali kuisindikiza timu yetu ya Dar Young African kwenye mashindano haya muhimu kwa taifa letu, na tunatamani sana ushindi huu upatikane mkubwa ili tujenge historia ya kupata kombe hili kwa mara ya kwanza nchini Tanzania. Tuendelee kila mmoja kwa dhehebu lake, tuiombee timu yetu ya Dar Young African iweze kushinda mchezo huu wa pili kwa magoli mengi ya kutosha ili tuweze kuwa Tanzania mabingwa.
Kutoka bungeni jijini Dodoma, mwanamichezo wako Daniel Mkate, EATV.